Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Yanga ni moja ya klabu ambayo ina mipango ya muda mrefu ya kutaka kupanga kikosi chao kiwe chenye ubora zaidi. Sasa tumeona kwa ligi msimu huu wamecheza kwa kiwango cha chini ambacho wao kama wao wameona eneo ambalo inabidi wachezaji waongezewe. Eneo ambalo linatajwa kuongezewa wachezaji ndani ya klabu ya Yanga ni pamoja na eneo la beki wa kati, beki wa pembeni kushoto, beki wa kulia pembeni, kiungo mkabaji pamoja na kiungo mshambuliaji na winga za pande zote mbili pamoja na washambuliaji wenye ubora zaidi. Sasa Yanga ndiyo inapanga mipango hiyo kuwa kikosi ambacho kitakuwa chenye mvuto zaidi. Na yote hayo yanafanywa na GSM chini ya Engineer Hersi Said ambaye ndiye anamotisha kwelikweli kwa pande hizo, kwa sababu kocha Luc ML pia anatajwa kuwahitaji baadhi ya wachezaji ambao waje kuisaidia klabu ya Yanga kwa msimu ujao, lisitokee kama lililotokea ndani ya msimu huu. Tumeona klabu ya Yanga imepokea kichapo kikubwa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup, kipigo ambacho walikipokea kutoka kwa watani zao Simba kwa goli 4-1, jambo ambalo liliwathibitishia kwamba kikosi cha Yanga ni dhaifu, hivyo inabidi wachezaji waongezewe. Sasa tetesi ambazo zinatajwa ni kuwa kiungo Ali Niyonzima kujiunga na miamba hii ya Yanga, japo hapo mwanzo walisema kwamba kiungo huyu ameshamalizana na Kiyovu kutoka Rayon Sports, jambo ambalo yeye mwenyewe Ali Niyonzima hakuweza kuusaini mkataba ule. Sasa nataka nikuelekeze juu ya mchezaji huyu kwamba yeye anatamani kuja kujiunga na klabu ya Yanga. Huyu jamaa alishamalizana na Kiyovu, kila kitu ilibaki kumwaga wino tu, yani kusaini, lakini nafsi yake bado ilikuwa inawaza ligi kuu Tanzania, hususani kujiunga na klabu ya Yanga. Kiungo huyu tegemezi timu ya taifa ya Rwanda alifuata sana na klabu ya Yanga mwanzoni, lakini wakamwambia masuala ya mkataba na malipo yatafanyika baada ya kombe la FA. Lakini akaanza mazungumzo na Kiyovu, ingawa hakusaini licha ya kukubali kila kitu kwa maana ya mshahara na ada. Hata hivyo alikuwa na kigugumizi sana. Kiyovu walipomsubiri sana bila majibu, wakaamua kumsajili kiungo mwingine ajulikanaye kama Eric. Inasemekana alipigiwa simu na mmoja kati ya wachezaji wa Yanga ambapo alifika hapa nchini wiki iliyopita. Tetesi zinasema yapo mazungumzo yaliyoendelea baina yake na maofisa kutoka klabu ya Yanga, lakini hakuna mwafaka uliofikiwa. Ali Niyonzima akaamua kurejea kwao Rwanda. Ikumbukwe huyu ni mmoja kati ya wachezaji wanaohitajika na Luc ML. Sababu za mchakato wa kumpa mkataba kuwa na vikwazo ni pamoja na klabu ya Yanga kufukuzia huduma ya kiungo James Kotei ambaye alishawahi pita hapa. Tukumbuke kwamba James Kotei kipindi anahitajika na Yanga akasema kwamba yeye kama atarejea Tanzania basi atajiunga na Simba. Hivyo bado Yanga waliendelea kumtafuta na mpaka sasa hivi bado wanamhitaji James Kotei ajiunge na miamba hii ya hapa nchini. Kocha anamtaka Ali Niyonzima, lakini benchi la ufundi la Yanga na baadhi ya maofisa waandamizi wa Yanga wanamhitaji James Kotei. Yupi unadhani atawafaa klabu ya Yanga, James Kotei au Ali Niyonzima? Sasa tuone hapo itakuwaje dili hili ambapo Yanga wanataka kupanga kwanza nafasi ya kiungo nambari 6 wapate mchezaji ambaye atakuwa ni wa uhakika zaidi, ambaye atazidi kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kama unavyoona sasa Yanga inaendelea kufanya mchakato wa kuhitaji wachezaji wenye ubora zaidi. Tumeona Ali Niyonzima ni moja ya viungo ambao wameweza kuonyesha uwezo wa hali ya juu huko nchini Rwanda. Sasa anatajwa Kujiunga na Yanga, na yeye mwenyewe pia amekubali kuja kusaini ndani ya miamba hii japo ya Kiyovu kutaka kumsajili, lakini yeye bado hajawajibu kwa sababu alikuwa anasubiri klabu ya Yanga inasema nini juu ya kutaka kumsaini. Hivyo Yanga itakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kuweza kumnasa kiungo huyu ambaye anatajwa kupewa mkataba wa miaka 2 na miamba hiyo ya Yanga. Yani kama akisaini atakuwa kasaini mkataba wa miaka 2. Hivyo tusubiri dili hili itakuwaje. Je, ni James Kotei au Ali Niyonzima, ambaye Ali Niyonzima yeye ndiye mchezaji wa uhakika zaidi ambaye kwa sababu amekubali kabisa kuja Tanzania na kuweza kusaini. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uendelee kupata kila taarifa ambayo inakuwa imetufikia ya kimichezo. Yaani unapata taarifa za kimichezo zenye ubora zaidi. Asante kwa timu yako, tukutane tena kwa wakati mwingine kwa habari za kimichezo kemkem, Swahili Media pekee.